Watu wajihuhu, na ikawaelekeza watu hao alaqidatu salimatu, itikadi iliyokuwa salama. Itikadi salama ndo itikadi gani? Itikadi iliyo salama ni itikadi ya kumfanya muabudiwa awe mmoja peke yake, tena muabudiwa huyo awe hana mwana, hana ndugu, hana shemegi, hana mjomba, awe yeye lam yakun lahu kufuwan ahadun. Itikadi kama hiyo itakuwa salama sana hiyo, kwani watu wakipatikana watu wakajinasibu fulani na fulani na fulani ni wajukuu zake Mwenyezi Mungu wale, na yule pale mwingine yule mwanaye hasa yule, ukitaka kumuona, ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu wa mzee fulani tu, maanake mwana wa Mungu, bila shaka mtoto atakuwa ameresemble, amefanana na yule ambaye amemzaa. Ima kachukua pua yake sawa sawa, kachukua mdomo wake sawa sawa, amechukua rangi yake sawa sawa, amechukua kusema kwake, sauti yake imekuwa sawa sawa na ya fulani, yani baba yake. Hayo Mwenyezi Mungu ameyajua na akajiepushia nayo ili ipatikane amani, kwani ingekuwa baadhi ya viumbe binadamu wanahusiana na nasabu upande wa Mwenyezi Mungu, amani itakosekana, maana bila shaka kikundi hicho kitataka kujiona ni kitukufu zaidi kuliko watu wengine. Ala, mchezo, mtoto wa Mungu mchezo kwao ni katika nyumba kubwa. Najifikirie mwenyewe utakwendaje kuposa, utatafuta washenga gani wa kuwapeleka nyumba hiyo kwa watoto wa Mungu? Kuna kwendeka huko nawe hali yako ulionayo. Basi Mwenyezi Mungu hakutaka katika ardhi hii wawepo watu ambao ni mnasaba na yeye. Hayo ni matusi makubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi al-Qudusi, shatamani ibnu adama wama yanbaghi lahu an yashtumani, amenitukana matusi makubwa makubwa mwanadamu, wala hailaiki kwake yeye kunitukana mimi. Amma shatmuhu iyaya, matusi yake kunitukana mimi. Qauluhu inna li waladan, ni neno lake kunambia mimi nina mtoto, nina mtoto mie. Atashika adabu yake, tutapambana. Na kweli inakuja safari tunakwenda hii na karibu kutia nanga, wakati wowote pumzi zake mtu akinyang'anywa atayaona hayo. Ama shatmuhu iyaya, ama matusi yake binadamu kwangu mimi. Qauluhu inna li waladan, ni tamko.